Alinifuata, tuseme hakunifuata kikawaida, naweza nikasema hivyo. Usiku alinifuata kweli. Akanigombeza sana, kwani unataka kuokoka sio na nini, mambo kibao. Tukabishana sana kwa yani kama mimi, yani mimi nilivyo kama ni kama naoteshwa ndoto, lakini kumbe ilikuwa ni kweli ile swala.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Chaneli yetu kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni Hadija. Hadija amekuwa na maswaibu ya hapa na pale, muda mwingine tunaona kama anajipendea kuwa nayo, muda mwingine tunaona kama anaonewa, kwa sababu vitu vingine unazaliwa unavikuta, unaendelea navyo, unaona ni vitu vya kawaida, lakini baadaye
Tena.
na mama labda kuna kitu gani amekifanya. Sisi kuna maneno tumeyasikia, wewe labda tuthibitishie kuna kitu gani kimefanyika ulipokuwa huko kukweni.
Kwanza tukio alolifanya Mama Hasani kwa mamangu kama alivyomwahidi. Na ingekuwa mama mimi hakunielewa angenielewa tu, kwa sababu nilishamwambia mama kama vipi mtoe kabisa huyu Hasani kada mambo hayajawa mengi, usiaibike. Umeona? Na huko ulipo utoke, tumrudie Mungu. Umeona? Yeye kawa anaendelea na ubishi wake. Sasa leo kilichomtokea ni kizito, ndugu mtangazaji, kizito. Yaani mpaka aibu.
Okay, kabla ya haya yaliyomtokea, tunaambiwa ulifatwa. Ndio tunataka tuelezee hilo tukio la kufatwa ilikuwaje wewe akufuate kule ukweni.
Mama alinifuata, tuseme hakunifuata kikawaida, naweza nikasema hivyo. Usiku alinifuata kweli. Akanigombeza sana, kwani unataka kuokoka sio na nini, mambo kibao. Tukabishana sana kwa yani kama mimi, yani mimi nilivyo kama ni kama naoteshwa ndoto, lakini kumbe ilikuwa ni kweli ile swala. Umeona? Mama kweli alinifuata na kunieleza hizo habari za kuwa mimi nisiende wapi kanisani kwenye maombi. Hataki yani kusikia hizo habari. Lakini mimi nikamwambia mimi msimamo wangu mama uko pale pale. Tuligombana sana kifupi.
Okay, alikufuata kama kichawi, lakini baadaye tena asubuhi inaonekana kuna watu wamemwona pale. Mama Latifa anasema alimuona, Latifa anasema alikuja pale akamwona na kubembeleza wewe urudi. Kwa nini nakung'ang'ania sana?
Yaani anakuwa bado hajalizika na haya matokeo ambayo niliyopanga mimi ya kuokoka. Hakulizika kabisa. Na sio hivyo tu, ananisumbua, yani kifupi ananisumbua yeye pamoja na kule mizimuni kwao, sijui wanavodai mwenyewe. Wananisumbua, nikikaa naona kama kitu kimepita hivi nashangaa. Mara usiku naambia, hamna kwenda kuokoka, hamna. Yani hivyo wananisumbua, sina talaa yani hapa nilipo.
Maana tangu vile ulivyotangaza kwamba unataka kuokoka, kuna mambo fulani yanakutokea au ni nini?
Ndio hivyo, yani kuna vitu kama nilivyoongea ndugu mtangazaji, kuna vitu vinanipita hivi, mara yani najikuta kama nikikaa ni kama vile mtu anataka kuchanganyikiwa, mara yani sielewi, yani nakaa ndoto ndoto za ajabu usiku, masauti ya ajabu ajabu, yani wewe tutakukomesha, ukiokoka tutakukomesha. Yani kelele tu mtindo mmoja masikioni mwangu, sina tala.
Hawajaja ile kama wanavyofanyaga labda kuzungumza na wewe moja kwa moja kwamba muongee nao, lakini kwa njia zenu zile mnazojua
Alikuja ni mama yangu tu. Ndo mama yangu ndo alikuja akanibembeleza sana na tukagombana sana, nikasema mimi mama sibadilishi msimamo wangu. Yaani sibadilishi kabisa msimamo wangu.
kwamba yeye anachotaka nini unamsaidia.
Yes, alitaka kujivua toka kipindi kile, alitaka kujivua ukubwa nikabidhi mimi. Kwa hiyo anaona yeye kama anaendea mwishoni kuchoka zaidi. Kwa hiyo anaona bora nikabidhi mimi niwe kiongozi. Kwa hiyo hicho anacho ambacho anang'ang'ania mama. Niendelee tu kuwa na yeye ili anikabidhi huo uongozi.
Okay. Sasa kwa hili lililotokea siku ya leo, labda unalionaje kwanza?
Kwanza mimi asubuhi leo nimeamka vizuri ukweni kwangu, lakini nimeamka vizuri, sina lile wala lile. Sasa kwa sababu sio mbali sana na kwa mama, nikasikia kelele nyingi sana. Nikasema hizi kelele kuna nini? Mama akasema, mama yangu mkwe akaniambia hebu jaribu kwenda, sijui kuna nini huko mtaa sita huko. Nikasema ngoja niende maana kelele zimeshakuwa nyingi. Kwenda pale ndo nakuta lile tukio la mama yangu kakamatwa na mazukule yake. Wako pale wamekalishwa chini na mama Hassan. Hapo ndo nilipozidi kuchanganyikiwa. Kwa kweli nimekasirika sana na nimetoa maneno mabaya kabisa kumwambia mama, kwa sababu angenielewa mimi toka mwanzo nilikuwa nataka nini kwake, hayo yote asingetokea yale yaliyotokea.
Ulikuwa unajua mama kwamba na misukule ndani?
Mimi nilikuwa najua, mimi si ndo nilikwambia mimi mwanae, kwa hiyo kuna vitu vingine baadhi nilikuwa navijua.
Umeona? Kipindi kile nilikuwa nakataa sijui sema ndio hivyo tu kumfichia siri nani mamangu. Sasa ni mradi kwa sababu hataki mimi kunisikiliza. Mwache amkute, ndo kama hivyo. Mizukule ndo hiyo kama mlivyoiona ndugu mtangazaji.
Wewe Hadija ni dada ambaye bado mdogo sana. Ulikuwa hujisikii huruma wale vijana ukiwaona vile walivyo?
Nilihuzunika kiukweli kwa sababu hata kuna baadhi ya watoto pale wanasema kaka yetu kaka yetu. Kwa kweli mimi nilijisikia vibaya. Umeona? Kwa sababu mwenyewe pia najua uzazi. Kwa hiyo mtoto wa mwenzio ukimfanyia vitu kama hivyo kwa kweli haipendezi kibinadamu kweli.
Kwa nini sasa ukumwambia mama warudishe ulikuwa tu?
Sasa kwani mama kawatoa mwenyewe kwa uwezo wake? Mama ingekuwa kutoa kwa mwenyewe kwa uwezo wake hata pale leo asingeumbuka. Ina maana angewatoa kimya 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 akawapeleka anakotaka yeye. Lakini sasa pale mama alikuwa ameshaishiwa nguvu kabisa. Kwa hiyo hata kusema mama sijui wachukue wapeleke, mama asingeweza kwa sababu kashazidiwa nguvu.
Yaani kabla labda ya leo, kabla ya siku zile hamjaanza ugomvi, wakati mama amewaweka tu ndani, kwa nini usingemshauri kwamba mama, haya mambo hayatakiwi, hawa watu ni binadamu wenzetu, warudishe nyumbani mwao?
Mama alikataa, na hiyo nilikuwa naimba kila siku, mama usiwafanye vijana watu. Na wewe kumbuka, haya mimi ndo kwa mfano mimi ndo akija kunichukua mzukuu leo utajisikiaje? Achana nao hao watoto wa watu, warudishe ulikowatoa. Waache. Waache, yaani waache hapa pa, sitaki uniingilie katika maamuzi yangu. Nikamwambia bora nimwache tu, lakini nilikuwa najisikia vibaya sana.
Kuna vitu sana vinakuwepo, kuna kule kulishwa, kuna kule kufanya nini, kunatokea sana pale unapokuwa wewe ni mtoto wa mchawi, labda umelishwa aidha umevalishwa. Kuna vitu hivyo umeshavirudisha?
Mimi kama mimi, kuna baadhi ya vitu bado, na ndio maana wao wanakuja kunisumbua.
Umeshavirudisha.
Sasa sijui wanadai vile vitu vyao walivyo, kwa sababu inawezekana bado nina vitu vingine ambavyo nilivyokuwa navyo au nilivyoviona vimeshatoka, sijui katika mwili wangu. Wao ndo wanajua mwili wangu mimi umeniweka vitu gani mpaka dakika hiyo wanakuja kunisumbua. Labda kuna vitunga yao au kuna maviroba yao wameniwekea ya madawa, sijajua mpaka dakika hii, kwa sababu haiwezekani mtu anataka kujitoa lakini wao wananisumbua.
Wewe kwenye mwili wako, kwa sababu unajikagua mwenyewe, huoni labda kuna vitu fulani umevalishwa sio vyako, au labda uhushtuki, labda kuna baadhi ya nguo unaona labda za ajabu hivi kwamba ungevitoa hivi labda unaweza kuwa huru.
Mimi kifupi, mwili wangu kweli kuna muda mwingine yani kuna vitu vinanitembea tumboni, vinashuka. Na mimi nasema au chango au ni nini? Lakini mama nilienda kumshtakia siku moja, akasema sio chango, hiyo mizigo yetu tumeiweka humo, ambayo usiku tunakuja tunatoa kimazingara, tunaenda kufanyia kazi, tunarudisha. Yani kama sanduku letu tumehifadhia vitu humo ndani.
Labda sasa kama ni hivyo, inawezekana kwamba mama akatolewa labda uchawi wote, lakini kuna vitu kama bado umembebea wewe. Kama ni hivyo.
Ndio maana wanakuja wananisumbua, mara oh usiende, mara tunataka vitu vyetu, mara hivi, yani sauti zile zinanichanganya wakati mwingine mpaka masikio hivi, yani nasikia mazito, sielewi yani ni kwa nini natokea hivi.
Kwa vile alivyo mama, kuna watu walikuwa wanapiga kelele, apigwe mawe, auawe, achomwe moto. Wewe mwenyewe msimamo wako ukoje?
Mimi kiukweli sio dawa ya kumuua. Dawa sio kumuua, ni mradi kwanza hivi jinsi mwenyewe alivyoumbuka hivi, mimi nahisi kabisa atakuwa kajifunza kitu. Atabadilika tu, mimi na imani.
Yeye anasema nataka kulipa kisasi.
Achane na visasi, visasi vya kazi gani? Unaweza ukachokonoa vitu vingine vikawa vizito zaidi hapa. Hapa issue kubwa ni kama hivi ushaumbuka au labda maneno yangu, maneno ya aibu tu ya mama. Kusema nitalipa kisasi sio kitu gani, labda itakuwa ni maneno yake ya aibu tu, anajiosha. Lakini yule naona atabadilika kwa fundisho alilopata leo, atabadilika.
Hao watu wanaokuja kukupigia kelele hawajajaribu labda kukuchukua hivi kufanya vitu fulani kabisa, au wewe mwenyewe unajikingeje sasa kuhakikisha kwamba hawakupati?
Mimi kwa sababu nipo huko kwenye kwangu na sitaki hata kurudi kule kwa mama mpaka mama abadilike. Nipo huko kwenye kwangu na mama mkwe ananiendeleza na maombi, japo bado hatujafunga safari kwenda kwa mchungaji wetu wao wanakwendaga. Kwa sababu amesafiri kidogo mchungaji, lakini akirudi nadhani watanipeleka. Ila kwa sasa hivi mama anajitahidi kuniombea na mimi mwenyewe pia najitahidi vile vile, kabla ya kulala lazima niombe, naombea hata maji na paka mwilini hivyo. Umeona? Na wifi yangu Latifa naye anajitahidi. Ye dua, anasoma sana dua kuniombea. Na mimi mwenyewe nikifika usiku naimba hata nyimbo za kuabudu nini, mradi tu yani wale wasinisogelee, nione kama moto unawaka.
Ulikuwa unajua kufanya maombi kabla kipindi kile ukiwa mchawi, unajua kufanya maombi ya kawaida?
Maombi yangu ilikuwa tu mizimu, naomba mnisaidie. Yaani ilikuwa tu nimebezi upande ule, sikubezi upande wa dini. Ila nilikuwa nimebezi upande kwa sababu tulikuwa tunaabudu mizimu kule. Basi nilikuwa tu nikiomba labda naomba tu kwenye mizimu, lakini sio kimungu zaidi.
Sasa hivi kufanya maombi huko, nani anakuelekeza?
Ananielekeza mama mkwe. Mama mkwe yuko vizuri kwa ni maombi. Yaani yuko vizuri. Ananielekeza kila kitu.
Maana umempata mtu anayekuongoza katika maombi na mnaenda sawa.
Ananiongoza vizuri kwa ni maombi, niko vizuri sasa hivi.
Okay. Haitokei labda ukawa sasa unachanganya, unamwomba Mungu, unajua Mungu anatajwa Mungu, labda anatajwa Yesu, anatajwa Allah hivi, wewe ukachanganya ukaita mizimu, majina yale ya mizimu, kwa sababu mizimu ndio mnatajaga majina ya ajabu ajabu kweli.
Hiyo ilikuwa mwanzo mwanzo. Mwanzo kweli kweli nilikuwa nachanganya remix. Mara hivi nateleza mara lakini sasa hivi niko vizuri, namshukuru Mungu.
Nyimbo za kuabudu unapiga kila kitu, tupigie kidogo wimbo unaokumbuka.
Yani naimba, kaza ya kulala naimba. Basi ngoja tu nikuimbie angalau na wewe upate kufarijika. Si unajua?
Sio kufarijika, tunataka uombe vile vile uwepo
Oh yeah.
wa nguvu za kimungu ziwepo hapa ili usije ukapata matatizo zaidi.
Basi hamna neno. Najua Mungu wanipenda, usinitupe Bwana nakuomba. Yesu unibariki maisha yangu e Bwana. Asanteni jamani.
Ni sauti ambayo inatuingia hata moyoni hata sisi. Sasa hii sauti nzuri yote ndio ilikuwa inawaimbia kule mizimu.
Nilikuwa nawaimbia mizimu.
Nguvu zote kwa unazipoteza katika mambo ya kichawi. Kwa nini usingefanya hili jambo mapema? Wanasema nguvu za kijana ndizo zinazotakiwa zaidi kwa upande wa Mwenyezi Mungu.
Yaani mwenyewe mpaka najilaumu ndugu mtangazaji. Kwa nini nilichelewa kiasi hicho? Yaani nimechelewa sana, kule nilipotea kabisa yani. Yaani aisee nasikitika sana.
Mvutano bado upo kati ya uwepo wa Mungu na mizimu yako, bado uvutano upo. Tunaona kabisa hata unapoimba hapo unavotetemeka, labda hivyo vitu bado vinakutembea. Utaweza kushinda wewe nadhiri yako unaweka kwamba utashinda, au unaweza ukarudia tena mauchafu yako?
Mimi naamini katika jina la Yesu nitapona. Na hivi vitu nilivyokuwa navyo mwilini mwangu, na kweli kipindi naimba hapa upako, yani nusu upako, nusu vitu vya kishetani vinahangaika, kwa sababu kipindi naimba hapa nahisi kama moto unaniunguza katika tumbo langu. Ndio maana nilikuwa kama vile natetemeka.
Okay. Pole sana, waombe msamaha wa Tanzania kwa yale ambayo mmekuwa mkiyafanya kwa muda mrefu na sasa mmeamua mkiri.
Ndugu watazamaji mnaonisikiliza, kweli mimi nilipotea wa design kama yangu. Na waomba rudini kwa Mungu. Yesu anampokea kila mja ambaye alijua kosa lake. Kwa hiyo nashukuru sana jamani. Naombeni mnisamee kwa lio ambalo nilikuwa nimeyafanya.
Kuna watu wanafikiri labda ulikuwa unafanya kwa makusudi, na kuna watu bado wanakudiscourage sana, wanasema huyu dada muongo tu, bado ni mchawi, anaenda tu kuvuruga familia yake na Latifa hapo, halafu ataendelea na ushetani wake. Hebu uhakikishie kwamba hayakuwa makusudi yako na halikuwa lengo lako wewe na wala hajawahi kuwa mipango yako wewe kuwa mchawi.
Mimi nataka kuwaambia kama nilivyoongea na nitazidi kuongea, sio ni mimi, ni mama yangu ndo ananishirikisha hayo mambo. Lakini mimi naona mpaka dakika hii mama kaishashindwa, na yeye pia atafikia kipindi nitamshawishi, atakaa sawa, kila kitu kitaenda sawa. Mimi naamini hivyo.
Jamani, mnaomuita huyu dada mchawi, tafadhalini, yeye kama yeye anakiri kwamba halikuwa tegemeo lake wala halikuwa kusudi lake, au hivyo ni mama yake ndiye aliyemlazimisha. Sasa wale wakubwa labda mnatarajia vipi? Watakuja labda washinde au itakuwaje? Watakuja tena kukufuata wewe wakushinde? Wakubwa wenu.
Asubutu hawawezi. Yaani mimi nimeshaingia huko, hatoweza kwa lolote. Yaani kama mizimu, sio kitu gani. Yaani ndaichoma moto katika jina la Yesu kiukweli. Wasinisogelee kabisa, sihitaji hivyo vitu.
Aliyemuumbua mamako mzazi ni Mama Hasani. Ile njia anayoitumia Mama Hasani iongelee kidogo. Unaonaje wewe, labda kuna faida fulani naiona hapa, naona kuna hasara hivi. Ongelee kidogo.
Njia anayofanya Mama Hasani Yaani labda inamletea faida kwake, lakini haileti maana yoyote. Yaani mimi kikubwa tu, na hata Mama Hasani mimi nataka nimshauri kitu kimoja. Sawa, hata kama leo kaamua kutumia mbinu zile, imradi kwenda kumuumbua mama, basi naye kama yumo, na mimi nahisi kabisa ni yumo, kwa sababu alikuwaga ni marafiki wenyewe mpaka wakafikia kwenye ukwe. Umeona? Kwa hiyo Mama Hasani naye hakosi chembe chembe zake za makosa za uchawi anazo. Kwa hiyo mimi nachoomba tu Mama Hasani na wewe badilika.
Yaani vile alivyofanya nikajua labda tutamsifia, hongera sana kwa hilo ulilofanya, endelea na uchawi.
Hawezi kuendelea na hivyo vitu vya giza. Nguvu za giza unajua sio, wakati mwingine sio nzuri kabisa. Yaani kwanza zinakurostisha hata katika maisha ya kawaida ya binadamu.
Okay, mimi nakupa nafasi hapa uongee maneno yote unayohisi hapo moyoni mwako, watu labda wakuelewe, labda kuna nini, labda unataka kumwambie mama, mwambie yote. Ongea hapa, nakupa nafasi.
Kikubwa ni jamani, ndugu watazamaji mnaoniangalia, hakuna kitu kinachoshindikana chini ya jua. Mimi ni kweli nilikuwa hivyo kama mlivyoniona, lakini sasa hivi nimebadilika kiasi kikubwa sana, nitaendelea kubadilika, na ikiwezekana huko mbeleni tunakoenda naweza nikamwambia mume wangu nani? Juma. Juma tena isiyo Juma tena, tubadilishe kabisa hadi majina ya Kikristo yatawale, na then mwishoni huko naweza hata tukafungua kichachi chetu cha kuwaita hata unani walopotea ili wakae sawa kama sisi.
Utakuwa shuhuda mzuri kweli kweli kwa hayo uliyoyapitia.
Yaani nitashuhudia vitu vingi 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 sana.
Ina maana Hadija, swali la mwisho. Wewe hujawahi kuingia msikitini wala kanisani tangu uzaliwe, zaidi ya hivi saizi ulivyoenda kwa mama mkwe. Nyinyi mlikuwa ni watu wa mizimu tu.
Sasa naanzaje kwenda kanisani au msikitini? Siwezi kutokana nini? Sasa vya kuabudu sisi ni mizimu tu. Sio Mungu. Mimi kwanza nilikuwa hata simjuegi kama yupo. Mimi najua ni mizimu tu moja kwa moja ndio ambaye imenifanya mimi mpaka niwe mpaka hivi nilivyo. Umeona? Kumbe sivyo nilivyofikiria mimi, tofauti kabisa.
Lakini mama anathibitisha kwamba wewe alikuomba kwa mizimu ndo akakupata. Alienda mpaka kalala kwa mizimu akaomba mtoto, wakamsaidia, sijui ndo nikubariki au kufanya nini, akakupata wewe. Hapo vipi? Huoni kama unakimbia wewe, yani mzimu wenyewe ndo unaokimbia hapo?
Sasa ni yeye mama. Mama kameshanizaa na ameshakuwa mtu mzima sasa hivi, ina maana kila mtu atajua direction yake aiendeshe vipi ya maisha yake.
Sisi tunakuita wewe mzimu mtoto. Wewe mwenyewe unajichukuliaje? Wewe kama wewe.
Hapana, yani vitu hivyo sivitaki kabisa mimi sasa hivi.
Okay, asante sana mpenzi mtazamaji. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe, kuna mambo mengi yatatokea.